Mzuri, mchezo mzuri kwa sababu tumepata matokeo na sisi
Na matokeo yalikuwa ni magumu sana kwa sababu mmeruhusu goli la kwanza na baadaye mkarudi mkapata ushindi wa goli 2. Wewe unaizungumziaje hii?
ndio mpira. Mpira ndivyo ulivyo, mpira una changamoto nyingi. Mpira usiuchukulie tu kama unavyotaka wewe, kwa sababu wewe upo nje, wale wapo ndani. Ukiambiwa hata uingie pale ukauguse ule mpira uwezi. Kwa hiyo mpira una mambo mengi, mpira una changamoto. Kikubwa sisi tumepata point, tumepata pointi zetu, tunaondoka basi, ndio tulichokifuata.
Okay, na kesho ni Yanga dhidi ya Tanzania Prison. Una lipi la kuambia wana Yanga kuelekea kwenye huu mchezo?
Wajipange kwa timu yao ile, wajipange, kama sivyo watapigwa. Na sisi tunachotaka watoke ili yani washinde, tukutane nao Sumbawanga. Tunamnao sana yani. Yaani sisi kama tungekuwa na uwezo hata TFF wangetuitia mechi ya kirafiki, friendly match ili tupigane nao yani.
Asante. Huyu ndo mama ana miaka 22 tu. Mimi mtoto wake ana miaka 16. Habari za saizi. Hii ndo Simba na bado Jumatano tunajaa kama wote hapa. Sisi ndo sisi. Mpira na maendeleo.
Laga.
Bwana fresh. Ushindi umeupokea?
Sisi kama kawaida kila nani tunapiga point tatu, tunataka point tatu.
Unafikiri labda mlianza kwa kufeli wapi kwa sababu mmeruhusu goli la mapema na mmekuja kubadilika baadaye?
Kocha mwenyewe tu, yani akubadilisha timu yani mgumu sana. Ila angebadilisha timu toka mapema tulikuwa tunawafunga mapema tu. Kwa hiyo kocha yani ni mvivu wa kubadilisha timu mapema. Angebadilisha mapema tulikuwa tunawafunga.
Unawapa tahadhari gani wapinzani ambao wanakuja mbele yenu?
Tumemwambia kocha akiona timu imepoa abadilishe mpira mapema. Yeye mvivu wa kubadilisha timu mapema mpaka anatuboa.